Leo tunasherehekea siku ya chakula duniani, tukikumbuka umuhimu wa haki ya chakula kwa wote. Kauli mbiu ya mwaka huu ni haki ya chakula kwa wote kwa maisha ya sasa na yajayo. Kitaifa, maadhimisho haya yanafanyika wilayani Bukoba, mkoani Kagera. Wakati tunaadhimisha miaka 79 tangu kuanzishwa kwa siku hii, chakula bado ni tatizo sugu duniani, ikiwa watu milioni 4,200,000 hufariki kila mwaka kwa kula chakula kisicho salama. Katika kuadhimisha siku hii mwaka 2024, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ujumbe kwa ulimwengu kuzingatia usalama wa chakula, kuzingatia idadi kubwa ya watu ambao wanashindwa kupata chakula kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na machafuko yanayoendelea duniani. Aidha, Guterres ameongeza kuwa katika maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani, tunajikumbushia kuwa kuna idadi ya watu wapatao bilioni 733 duniani kote ambao wanakabiliwa na ukosefu wa chakula kutokana na machafuko, ubaguzi, mabadiliko ya hali ya hewa, umaskini na anguko la kiuchumi, wakiwemo wale ambao wanapata tishio la usalama wa chakula kutokana na sababu za kibinadamu kama machafuko ya huko Sudan na Gaza, au watu ambao wanakosa kupata mlo wenye afya wakati huu ambao dunia inakabiliwa na ongezeko la watu wenye uzito uliopita kiasi. Pia Guterres amesema kuwa
Sasa tuanzishe vita dhidi ya njaa na utapiamlo, tuchukue hatua kupata chakula kwa maisha bora ya sasa na ya baadaye.
kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, takriban watoto milioni 21 katika nchi za kusini mwa Afrika wameripotiwa kuwa na utapiamlo unaosababishwa na ukosefu wa lishe bora. Nchi hizo ni Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia, Zimbabwe, Angola na Msumbiji ambazo zimeripotiwa kukumbwa na hali mbaya ya upatikanaji wa chakula, hali inayosababisha takriban watu milioni 27 kutokuwa na uhakika wa chakula. Aidha, WFP imeeleza kuwa ili kukabiliana na hali hiyo inayosababisha watoto kupata mlo mmoja au kukosa kabisa, zinahitajika takriban shilingi trilioni 1 sawa na dola milioni 369, ambapo hadi sasa imepokea theluthi moja tu ya kiasi hicho kutoka kwa wafadhili. Siku ya chakula duniani ilianza kuadhimishwa mnamo mwaka 1981 na ilichaguliwa tarehe 16 Oktoba kwa kuwa ni tarehe ambayo mwaka 1945 lilianzishwa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO lenye makao makuu yake mjini Roma nchini Italia. Mtazamaji, kupata chakula ni haki yako ya msingi na kupata chakula salama pia ni haki yako ya msingi. Zingatia hilo. Muda wote huo ulikuwa nami Joan Christopher, hadi wakati mwingine.